Na kituo cha polisi cha Stakishari jijini Dar es Salaam kimezindua rasmi ofisi ya dawati la jinsia na watoto, ikiwa ni sehemu ya madawati ya jinsia yaliyojengwa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake UN Women katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma.
Ofisi hizo zitakuwa na jukumu la kusikiliza mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na uovu dhidi ya watoto, huku yakisikilizwa kwa usiri na maofisa wa polisi wanaovaa sare za jeshi au wale wanaovaa nguo za kiraia. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake UN Women pia limewezesha mafunzo kwa watendaji 200 wa madawati toka wilaya za Kinondoni, Ilala, Mpwapwa na Kongwa ili kuwajengea uwezo wa namna ya kushughulikia makosa yote yanayoripotiwa yahusuyo ukatili wa kijinsia. Ufunguzi wa jengo hilo umefanyika ikiwa ni kipindi cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo huadhimishwa kila mwaka kuanzia Novemba 28 hadi Desemba 10 kila mwaka, huku kitengo cha jinsia cha polisi makao makuu ikikabidhiwa gari kwa ajili ya ufuatiliaji wa masuala yote ya ukatili wa kijinsia.
Mtu yoyote akifanyiwa tukio lolote la ukatili kijinsia, mahali pa kwanza atakapofikiria kwenda, atafikiria kwenda kituo cha polisi ili aweze kupata haki. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa kama jeshi la polisi.
And we all know that women and children in all countries and societies, Tanzania included, are vulnerable groups. And there are too many heartbreaking stories.
Ukatili unafanyika katika ngazi ya familia, ila taarifa hazifiki mahali husika. Ni wakati sasa tuzungumze kuhusu ukatili wa kijinsia.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Namna kwa.